TV.
Yes, popote pale ulipo mwanafamilia wa Fresh Gala, karibu sana katika matangazo ya moja kwa moja ya ibada kutokea hapa ngome ya Yesu Kristo kwa muonaji kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha, kuweza kupata habari mbalimbali na mambo mengi mazuri ambayo yanakuwa yanafanyika mahali hapa kwa uzuri sana. Siku tulivu, siku ya Jumanne ambayo imetukuka kweli kweli, na kukaribisha rasmi ili tuweze kupeana habari na mambo mengi mazuri zaidi siku hii ambayo ni ibada nzuri kweli kweli ya mafundisho ya neno la Mungu, lakini vile vile tunakwenda kuhudumiwa kupitia mafuta na asali ya mwambani. Yesu anakwenda kutenda kwa ukubwa sana siku ya pale leo, na kukaribisha rasmi ndani ya Fresh Gala ambayo inaruka live kutokea hapa Powerhouse kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Yako mengi mazuri ya kuweza kuyafahamu kwa uzuri sana. Nikufahamishe tu mapema sana, mimi tayari niko mahali hapa, watu wanakuwa wanaingia kwa wingi kabisa ili kuweza kujiunga na maelfu ya watu wengi ambao wanakuwa wanafika mahali hapa tayari kwa ajili ya ibada kubwa ambayo inafanyika hapa Powerhouse. Mabibi na mabwana, kama bado uko nyumbani na unatazama televisheni yako na unasikiliza radio, basi nakwambia karibu sana mahali hapa ili uweze kwenda kupokea baraka nyingi ambazo zinaachiliwa kwa uzuri sana siku hii ya kipekee sana. Na hali ya hewa ni nzuri kweli kweli hapa Kimara Temboni. Haiwezi kukuzuia wewe kuweza kufika mahali hapa kwa sababu hakuna jua kali, hakuna mvua ya kutisha. Kuna sometimes inanyesha kidogo inakata, inanyesha kidogo inakata, sasa hivi haipo kabisa. Kwa hiyo jambo la msingi ni kumkumbusha ndugu yako, jamaa yako, rafiki yako aweze kufika mahali hapa kwa kuandika ujumbe mfupi kupitia 0672 93 9991, 0672 939991. Kwa wale mnaosikiliza radio, baadaye kidogo nitawapa mastori kibao sana tu katika ulimwengu wa gospel kutokea hapa nyumbani Tanzania, lakini vile vile utapata nafasi ya kusikia kutoka nje ya nchi yetu ya Tanzania yapi ambao wamejitokeza, na kubwa zaidi tunayo nafasi nzuri ya exclusive interview mahali hapa. Godfrey Steven atakuwa anakalia kiti na tutakwenda kuzungumza naye kwa uzuri sana. Mimi ni Boniface Magupa, niko na Sara Mwanga hapa.
Yeah.
Uko vizuri kabisa?
Mimi nipo poa, namshukuru Mungu.
Wow, safi sana, inapendeza sana Jumanne fulani hivi.
Amazing.
Eh?
Kuna kamvua kamepita hivi.
Hatari sana.
Watu wamekapiga.
Kamekupitia?
Mimi nipo kanisani, nimefika ngomeni hakajanipitia.
Umekasikilizia kwa nje.
Nimekasikiliza na kamepita kadogo sana.
Kamepita tu. Kana maana hako. Kwa ibada ya leo. Kana maana sana.
Kana maana, kila kitu kina maana.
Bana, leo ni mafuta na asali ya mwambani.
Hakika, na ni kwanza kabisa tumshukuru Mungu ukiona siku ya leo, siku ya baraka, siku ya neema, siku ya kufunguliwa.
Ndio. Kabisa.
Na ukiangalia leo ni tarehe nyingine tena ya mwezi wa 10.
Kabisa, kabisa.
Ni hitimisho zuri kabisa, na unaweza kuhitimishaje hizi siku zote?
Yes.
Leo katika madhabahu ya Ngome Yesu Kristo tuna ibada nzuri kabisa.
Oh, yes.
Ibada ya asali na ya mwambani pamoja na mafuta matakatifu.
Muhimu sana.
Kuondoa roho za kafara.
Hizi roho nyingi.
Unajua mwisho wa mwaka huu watu wanafanya maandalizi ya mwakani katika ulimwengu wa kiroho.
Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo wewe kuendelea kujitoa katika hizo sehemu zote, tunakukaribisha katika madhabahu ya Ngome Yesu Kristo ili kuondokana na roho za kafara zote ambazo zimetumwa katika maisha yako.
Oh, yes. Kabisa.
Boni, wewe mwenyewe pia ni mmoja wa watu wanashuhudia ajali mbalimbali.
Nyingi, yeah, nyingi sana.
Mpaka sasa hivi kuna ajali nyingi sana zinatokea.
Kweli.
Lakini sisi tuko ngomeni, kila kitu kinakaa vizuri, lazima kiende vizuri kwa sababu sisi tumejikita hapa madhabahuni.
Kabisa.
Na tunakukaribisha kwa wewe ambapo umesikia kwa mara ya kwanza.
Ndio.
Asali ya mwambani ni nini na ina maana gani katika ulimwengu wa kiroho? Fika katika madhabahu ya Ngome Yesu Kristo chini ya mtumishi wa Mungu kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha ili upokee ile package ya baraka katika maisha yako.
Kwa ni ukweli usiopingika, Sara Mwanga, na kama kawaida Fresh Gala huwa ni show ambayo inahusisha waimbaji mbalimbali, directors, producers na mastaa kibao kwenye ulimwengu wa gospel. Unajua kila siku yanatokea mambo eh?
Ndio.
Bana, Emmanuel Mgogo amefungua studio sasa hivi ya kurekodi.
Jambo la heri. Wow. Pongezi kwake.
Bana, yani mimi napenda pale mwimbaji anapofungua production yake.
Yake mwenyewe.
Ili jambo kubwa sana. Kwanza inarahisisha kazi zake, lakini pia na kuwasaidia waimbaji wengine.
Na hii inakuwa inafanya mojawapo ya hatua kubwa katika maisha yake.
Kweli kabisa. Sawa, hii ni taarifa muhimu ambao watu watasikia. Nimemtafuta Emmanuel Mgogo, atazungumza kwa njia ya radio, watu watasikia vizuri sana.
Ndio.
Kwa hiyo ambao unatazama kwa television, ichukue hii kwamba Emmanuel Mgogo amefungua studio yake nzuri sana ambayo ni ya kurekodi nyimbo kwa uzuri sana na ishaanza kazi. Ndio kuna kufungua alafu na kuanza kazi.
Okay. Hapo hapo.
Mwingine ana studio haijaanza kazi bwana, kitambo sana.
Nakwambia tunafanya siku ya kuifungua.
Ndio. So tuikumbatie taarifa muhimu sana. Lakini nje ya nchi kubwa zaidi ni Joyous Celebration na Summer Tour.
Na okay. Bado anaendelea.
Mwezi wa 12.
Tarehe 6 mpaka tarehe 21.